Katika ujenzi wa ghorofa au nyumba inayozidi floor moja au nyumba inayobeba slab ya zege, huwa kuna vitu fulani vya kuzingatia. Leo tutafanya tour kuangalia kazi hii ambayo tunaifanya maeneo fulani pale Kigamboni. Baada ya kuseti msingi na kufanyia partition kama hivyo, ili watu waweze kuanza kuchimba, na unakuwa unatakiwa uwe na michoro ambayo inakuwa ni architect pamoja na structure. Itaelekeza kwamba nyumba iwe na nguzo ngapi, msingi uwe na upana kiasi gani na kadhalika na kadhalika. Hapa tulishachimba ule msingi na tushaanza kujenga ile foundation wall, na kutokana na site ilivyokaa ilibidi tutengeneze intermediate beam. Hiyo ni beam ambayo inazunguka kabla msingi haujaisha. Kwa hapo hii level ya beam unayoiona ni level ya katikati fulani hivi, kwamba baadaye tutaendeleza tena tofali kadhaa hapo juu, lakini kiwanja kilivyokaa kilikuwa kimejaa mchanga. Kwa hiyo ili kupata ardhi kule chini ilijikuta tumeenda chini sana, kwa hiyo msingi ukawa mrefu. Lakini licha ya yote pia kiwanja kilikuwa kina slope. Kwa hiyo baadaye tukaamua kutengeneza kipande fulani cha nyumba kiwe basement, alafu kipande kile kingine tutarudishia kifusi, alafu kitatumika kama ramani ilivyokuwa inataka. Kwa hiyo mabadiliko kama haya huwa yanatokea, inategemea sasa ramani yako ilivyokaa. Unachotakiwa ni kumconsult engineer na kumconsult architect ili kuona kama ukibadilisha haya mabadiliko unayoyataka yanaleta impact ipi kwenye jengo lako. Baada ya kujenga ule msingi na kuonesha kipande cha basement kitakuwa wapi, tukaanza kufanya refill ya kifusi kwenye upande wa juu sasa ambao utakuwa ni nyumba ya kawaida. Huku chini wakawa wanaendelea kujenga hiyo basement. Kwa huku chini itakuwa ni basement, huku juu inakuwa ni nyumba ya kawaida. Hiyo ni kutokana na hizo sababu mbili nilizokupa. Kwanza kiwanja kilikuwa na slope, lakini pili kiwanja kilikuwa kimejaa mchanga. Kwa katika kuchimba kutafuta ardhi ngumu ilibidi twende chini sana. Kwa jengo letu kama unavyoliona bado tupo katika hatua ya msingi, japo katika msingi tumezalisha basement. Baada ya kuweka kifusi, unatakiwa kwanza uanze kukimwagia maji. Tunakimwagia maji kifusi ili kiweze kufanya self consolidation, yani kijishindilie chenyewe taratibu taratibu. Baadaye tutakijazilizia mchanga, alafu tutakishindilia na compactor. Unaona mchanga huo? Alafu tutashindilia na compactor ili sasa kukisababisha kiseto vizuri kabisa, kisije kikaleta madhara ya floor ile jamvi inaitwa au ground floor ikaanza kugonga ngoma. Kwa hiyo ili isigonge ngoma, mkishaweka kifusi mnajaza mchanga, mnashindilia na mashine at least ya tani moja. Baada ya hapo sasa unapanga jiwe. Na tunapanga jiwe kwenye nyumba hizi ambazo nimeshaeleza hapo mwanzo zinazobeba slabu na kadhalika, ni kutengeneza sasa zege yenye nguvu ambayo itashikana vizuri na hizi columns, lakini pia iwe na, kwa sababu hizi jiwe zina act kama reinforce ya hii zege. Njia nyingine, kama unaweza usipange jiwe, kama budget inakuruhusu, unaweza ukapanga chuma ukashindilia kama vile, alafu ukalaza chuma hapa chini. Sasa hii kidogo ni gharama, kwa na sisi engineering ni kwamba tunajaribu ku maintain cost iwe chini, lakini kuhakikisha jengo linaendelea kuwa na ile nguvu ambayo tumeidesign. Kwa hiyo tunatumia jiwe sasa badala ya kuweka reinforce kama nondo. Ukishaweka jiwe kama vile, unahakikisha jiwe limepangwa kulingana na vigezo vilivyowekwa kwenye michoro ya structure. Kama sisi kwetu hapa beam yetu inatakiwa iwe na length au depth ya iwe inatakiwa na depth ya sentimita 45. Kwa hiyo tunapopanga lile jiwe tuna make sure kwamba by the time ikimwagwa concrete, depth ya beam itakuwa sentimita 45, lakini pia na ile zege sasa ya ground inatakiwa na sentimita 15. Kwa hiyo on top manake beam ya beam yenyewe itakuwa 30, alafu ikipita na ile 15 kwa juu basi inatengeneza ile 45 ambayo tulikuwa tunaitaka. Kwa hiyo hapa ndo kilichofanyika, mawe yamepangwa na baada ya hapo tumeanza, hii unayoiona ni kwa ajili ya ngazi, kutakuwa na concrete stairs upande huo. Hii sasa ni slab ambayo inafunika basement kwa hapo chini. Kwa hiyo msingi wetu huu kidogo ulikuwa na niseme complication kidogo kwamba una upande ambao una basement ambayo itafunikwa na concrete slab, alafu na upande ambao sasa utakuwa ni floor ya kawaida. Baada ya kujiridhisha na beam imekaa vizuri, mawe yamekaa vizuri, nondo zimesukwa, dari limewekwa vizuri, zile sides za kushikilia slab, zile formwork za pembeni ziko sawa, tukaagiza kokoto ambayo sasa itakuwa pamoja na mchanga alafu pamoja na simenti, ili hatua inayofuatia baada ya hapa ni kumwaga hiyo zege. Kabla sijaanza kumwaga ili zege, Nimeshafanya hesabu ya kujua cubic meter za jengo langu. Kwa hiyo haya material usiagize ukamtia hasara client. Unatakiwa ujue cubic meter za sehemu unaomwaga zege, lakini pia ujue tunataka kuweka strength ya ngapi ya concrete. Kuna standard mbili za strength ya concrete. Kuna M standard, M25, M20 na kadhalika, na kuna C standard, C25, C20 na kadhalika. Kwa sisi tumetumia C standard ambayo ni C25, ambayo hii sasa ndo tumeitumia kutengeneza hesabu ya kokoto, mchanga pamoja na simenti. Kwa hiyo imefika siku yenyewe ya kumwaga zege. Hapa kwenye concrete slab ya huku juu nimeweka kabisa na conduit pipe za umeme ili kwamba baadaye tunapokuja kufanya wiring kusiwe na haja ya kutindua ili slab hapa. Kwa hiyo tukaanza na upande ambao ni slab ambayo iko juu ya basement na baadaye tutahamia upande ule wa kawaida. Kwa hiyo yote hii bado tunaita kama msingi wa nyumba. Yaani hapa hizi hatua zote nilizokuonyesha bado tunajenga msingi wa nyumba. Kwa hiyo msingi wa nyumba za ghorofa ni msingi ambao unatakiwa ujengwe kwa umakini, kwa utaalamu, lakini pia kwa kufuata standards. Maana ghorofa ni nyumba ambayo inabeba watu juu kwenye ile slab ya juu, of which inatakiwa kuwe na strength nzuri ya kuweza kuwabeba wale watu na mizigo na vitu kama hivyo. Pili, unapomwaga zege inatakiwa uweke hii mfuko huo unaitwa DPM, ambao kazi yake ni kuzuia sasa maji kutoka chini kupanda juu, lakini pia inasaidia pia katika kubudget zege. Unapomwaga na hii DPM, maana yake zege lako halianzi kupenya penya kule chini ikakuletea hesabu mbovu. Kwa hiyo pia inasaidia hata kubalance cubic meter za zege. Lakini sababu kubwa hasa ni hiyo kuhakikisha kwamba maji hayatoki chini kurudi juu, na hiyo ndio inakuwa kama barrier kwa kuzuia maji ya kule chini yasirudi juu. Zege letu kama unavyoliona C25 limekamilika, limepigwa rati, limenyooka. Vitu vya kuzingatia sana hivyo. Zege isipopigwa rati vizuri itakuwa na kitambi, itakutia hasara wakati wa kufanya floor, kwa sababu itabidi ufix kile kitambi kwa kujaza yani floor, rough floor. Unapokuja kufanya rough floor kwa ajili ya kufanya ile final finish utapata hasara. Kwa make sure wakati wa kumwaga zege inapigwa rati kama hivi, inanyooka. Yani hapo umeona kabisa zege ishanyooka, imekubali, basi hapo kazi naona nimeimaliza. Kwa hatua ya msingi hapo inakuwa imeisha. Tunaingia sasa hatua ya ground floor. Ground floor mimi ninavyoijenga nitafanya extension ya hizi columns kama unavyoona, zitabanwa alafu tutazimwaga alafu ndo tutajenga. Endelea kuangalia, utapata part 2 hii very very soon. Hapa ni Swahili Units, hakikisha unatutafuta.